Oui, bonsoir, bonsoir ndugu yangu na mzalendo timamu Serafin Bwinja. Salamu pia kwa bazalendo yote, bonsoir kwa bazalendo yote kokote kwenye watakuwa biko wananifata. Ndiyo, ni esclave du bien-être socio-communautaire Placide Bagalwa Jogo au sauti ya Walungu, sauti ya Sud Kivu, sauti ya Kivu, sauti ya Kongo. Ndiyo naona réaction kwa show ndugu yangu Serafin, na naenda kusema kama ile iko moya ya maéléments yanaweza tuma tunasonga mbele, lakini ya muhimu nikisema nianze kuiétaler hapa, batu wengine batashikwa na bumbwazi, batashikwa na mshangao. Léthargie yenye iko kuanzia ku chef de l'État mpaka kushuka chini ku caporal. Mie Placide Bagalwa inaniacha niko na maulizo kibao. Njia nini tunachungaka Rwanda ajiorganiser apite mbele ndio nashi tuanze kutikisa manguo. Niliwezaka lalamika humu na nikasema le président est mal entouré, anajizungulusha na bule bubatu bwake bwenye habwezi hata kumwambia vitu vyenye hapendi kusikia. Paske batu wetu wanakufa ndugu yetu, batu wanaendelea na souffrir mu Est. Msikie juzi mimi nauliza jua nini ubu opposants habukwenda kuangalia watu makada ya baréfugiés. Non, haiko kazi yabo, malgré pia ni kazi yabo parce que biko opposition juu ya kutetea population mbele ya gouvernement yenye haitumike selon matakwa ya population. Sio kama mmenafasiria mzuri pale. Ndio maana opposition ile opposition républicaine ou bien républicaine, sio kama mnaitaka namna gani na ma français zenu za ovyo ovyo. Bien, naenda kusema kama unaenda kutana kama armée iko infiltrée jusqu'à la moelle épinière, mais bale bale batu hii miaka yote hatuyawezaka kuona kama ifo tunyanganye batu yote ya FARDC benye balipata macheo kutokea kwa Kabila. Oui, mimi naisema huko humu majoro kuna nisikia, colonel huko humu kuna nisikia, général huko humu kuna nisikia. Yeyote mwenye alipata cheo kutokea kwa Kabila il faudrait kumtia pembeni, ndiyo, paske ule haiko natumikia Kongo na haiko natumikia Tshisekedi. Malgré unamulipa salaire yake, unazania atakuwa wako? No, hapana. Bale bote walipataka cheo, alikuwa hana cheo, banamtia na kwa major, unicontredire major wewe mwenye uko humu. Alikuwa hana cheo, anajikutana na kuwa colonel, we colonel mwenye uko humu unicontredire. Alikuwa hana cheo, anajikutana na kuwa général, ba généraux benye buko humu unicontredire. Bale bote biko na ile zamiri ya kale kadamu balozaka nyonya ya kusema ne jamais trahir le rais, ne jamais trahir quoi le rais. Habaweza kuambia kama ne jamais trahir le Congo yenye mzee Laurent Désiré Kabila d'heureuse mémoire aliwezaka kusema na kutufundisha. Alors unaenda kutana kama kumaliza hii vita ni shida kubwa kabambi. Nasema nini? Kumaliza hii vita ni shida kubwa kabambi, nomba kame kukuwa organisé ya hali ya juu. Hawezi jua vitu gani Placide Bagalwa uko nawaza saa hizi kutokana na madéclarations ziko zinatokea Rwanda na sione déclaration mwe inatokea Congo le 15 juillet, kunabakia 6 jours, mais Rwanda ishafanya déclaration kama sita. Nishafata ministre wabo ule Nduhungirehe, kama Nduhungirehe ya un petit général kafiri mwenye aliongea naye na Kagame naye ashaongea kama mara ngapi. Donc msimamo ni mwake, hawatatoka Mkongo, hawataacha Goma, hata bacha Bukavu. Bana ongeza pale yulu alibi o Kongo hayawezaka kuneutraliser ba FDLR. Bandugu yangu, mtenda kumbuka hapa, niweza kasema nani mwenye alishauria président de la République ke tukubali ke FDLR tunapasha kuineutraliser? Parce que mtenda kukumbuka ke mbele tusinyele maaccords, ancien ambassadeur wabo Karega kama Karega Alitoka anasema ku Top Congo, mwende kutafuta ku Top Congo FM, anasema kama FDLR haiwezi tena kuintimider Rwanda. Na anyway, hakuna siku FDLR ilishaka vuka mpaka ikaenda kuattaquer Rwanda depuis 1994. Na wakati Placide Bagalo anaongea na baopposants ya Rwanda benye biko mainchi zingine, Afrique du Sud, Genève na kadhalika, bote wanakuambia kama bote banaogopaka Kagame make mu niveau mwa kusikia kusema tu jina yake wanasikia tu sasa wanaweza kujinyambia, na habana inchi yenye inaweza kubasoutenir, kubambia kama itabaarmer kusudi wapiganishe Kagame, parce que dunia mzima iko nyuma ya Kagame. Placide Bagalo anasema ndio, dunia mzima iko nyuma ya Kagame. Alors huko unatukana Tshisekedi saizi, wewe unaita kama Bushosi, kama Bushosi, jina yako Baguma Bushosi. Est-ce que tu connais ces méandres? Mimi naangalia kama réaction zako, mimi nacheka, mimi nasema angalia huyu mjinga. Shiba mwa tuko tunagombana naye, kesho aone macadam kwabo. Mais lui, il est en train de se contenter ya 10 dollars, 5 dollars yenye samwa hapate, mpaka bibi anze kumtombokea masikio, batoto abakukula, batoto abakwenda ku masomo, batoto abakunawa juu hakuna sabuni. Mais il est en train de rigoler là, inchi iko natuenda. Kesho ile Walungu, ile Sud Kivu yote itakuwa Rwanda. Tu vas te retrouver, oui, ndio, parce que uko na kale kadamu. Ndio maana uko na tabasamu, ndio maana uko na cheka cheka. Ubu bote buko na cheka cheka umu, Bumushobekwa, bu consort. Oui. Alpha et consort, nani kama njo ba Patient Safari, nyi mote mutatabasamu. Parce que mko na kale kadamu. Ce que nous, on n'a pas. Shi tuko tuna regret parce que hatarudiaka tena pale, hatufika tena kwetu juu itakuwa nguvu kufika kwenye kafiri iko naongoza. Ile ndio mko mnachekea. Tshisekedi iko na combattre monstre yenye shi tulisha kubafasiria mu miaka na miaka, na shi tuliweza kucomprendre zamani depuis mzee Honoré Ngbanda, que je dis que mémoire yake quand même, je reposais un peu parce que ni mzee mwenye alinifundisha vitu ya mingi sana. Niko na livre zake mbili, na non seulement ça, mais tulikutana na aussi wakati alikuwa Ulaya. Alors, bandugu yangu, mkwenda kuyua hii vita kama hamuielewe, Nations Unies haiko na shie. Nations Unies kazi yake ni kuleta amani. Nations Unies haiko na shie. Ile MONUSCO mko na pale ni mathéâtre. Bote biko pour l'émiettement ya Congo. Ituri, Nord Kivu na Sud Kivu bitoke mu Congo. Ndiyo, Placide Bagalo alianza kusema tangia zamani. Nilikuwa naongea juzi hapa na ndugu yangu ancien ministre wa défense, ni mtu wa Ituri, Kisangani kule. Tukalia sana, machozi machozi, na souhait yetu ni kusema nimwone ye gouverneur Ituri, Placide Bagalwa gouverneur Sud Kivu. Kisha tukuwe na mwingine patriote wa damu, gouverneur mu Nord Kivu. Ile tu ndio inaweza kuzuia nchi yetu isigabulike. Ndiyo, parce que tuliona Bakongole benye biko na akili timamu. Unaona babiana Goma banashimama, unaona babiana Sud Kivu banashimama, wanasema no, kama mtaua mukie muue. Na ile yote naleta machozi kuuliza sasa, mzalendo uko wapi? Mzalendo uko wapi? Wewe unabakia tu kubanabana mumanyasi, kubanabana mumiti, batoto banashimama muvile. Uko wapi? Ulipasha shimama na bale batoto, mzalendo. Njo mwalimu wetu alikuwa anatuambia, quand tu n'organises pas, tu organises ton échec. Na mkiingereza banasema, if you don't prepare, you prepare to fail. Kama haujitayarishe, unajitayarisha kushindwa. Njo mzalendo mwenye tuko naye leo iko mu distraction. Na mimi naomba mzalendo wote mwenye kuna akili timamu humu aniconfronte kwa hii audio. Mu distraction totale. Bamoya ma carrés miniers, bamoya kujifuchika mapori yenye uko nachunga pori, uko nachunga ile pori kwa monini?
Na population kuna kufa. Shibote tuishaona kama M23 hana nguvu, menishindwa, hatuna akili ya kusema tumupige. Kila mara oh, repli, kila mara muko mnasikiliza bule bu colonel, bu major bwa FARDC. Ah. Ni huruma sana, ni huruma sana. Nchi yetu inaomba kugombolewa, nchi yetu inaomba kugombolewa. Na kwa hii léthargie yenye Tshisekedi iko nayo ya kuchanger bule butraître, paske anasikiliza bule bwa mingi sana buna bunamzunguka nabo ni butraître bwenye bunakula franga ya Rwanda, franga ya Uganda, bwenye bunajiretrouver abo kila kazi ni coop, kuuza silaha ni coop, kupatia président information yenye ko mzuri ni coop, kila kitu inakuya mwinchi nono, mimi ndo ndagérer ile inakuwa coop yake, parce que ils étaient des pauvres en Europe. Oui, Placide Bangalo anasema naijua, c'était des pauvres abangeweza hata kujusia pantoufle. Ah, huruma sana, huruma sana wakati unakutana batu wenye bena macho biko wanaongoza nchi. Ah, population Walungu, population ya Sud Kivu, population yetu ya Sud Kivu, vraiment Nord Kivu, machozi ni mingi sana, machozi ni mingi. Bandugu yetu meko makaa ya badéplacés kama baréfugiés, machozi ni mingi paske haiko kule ndio mulistahili kuwa. Muko na nchi tamu yenye mzungu anamezea mate, yenye mzungu anamezea mate, kama bengine habayue benye bana trois cerveaux et demi baende kujiuliza nani alimaliza vita ya pili ulimwenguni, Deuxième Guerre mondiale. Ni tete uranium yetu. Ile vita ingishaka iliisha kutokana na uranium yetu, uranium ya Shinkolobwe ile ilibombarder Hiroshima na Nagasaki. Kongo hatuwezi kulia kitu, hatuwezi kutafuta kitu, mais malheureusement batu ngapi tuko nabo biko na trois cerveaux et demi? Hakuna. Surtout ku niveau ya kichwa ya nchi, bangapi biko na cerveau tatu na nusu? Tukikutana mwaiko na ka cerveau et demi cerveau sa bale balenda kujifutika France, tunasema wote tunaona batu biko intelligent, mais non, hatuyaona batu benye biko intelligent mu Kongo, mais iko biko benye bana akili timamu, benye banapenda Kongo, benye habatafute kusema kama Kongo bafanye gisi batakuwa me abo bafanye Kongo ikuwe fasi yenye kila mtu anapasha rudia kupumzika. Muna maana kupumzika,